نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شبيه له ولا نظير له ولا وزير له ولا ند له. خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا ونور صدورنا محمدا عبده ورسوله، نبي سلم الحجر عليه ونبع الماء من بين أصبعيه. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي المذنبة الخاطئة بتقوى الله جل وعلا. قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المؤمنون، baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu pamoja na kumsalia na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, inapaswa kila wakati tuwe wenye kuzihusia nafsi zetu juu ya suala la kumcha Allah, juu ya suala la kumhofu Allah, juu ya suala la kutaraji thawabu za Allahu jalla wa ala. Walastu ara saadata jam'a malin walakinna at-taqiya huwa as-sa'idu, na mimi sioni utulivu upo katika kukusanya mali, wala mafanikio yapo kwenye kukusanya mali. Walakinna at-taqiya huwa as-sa'idu, lakini mcha Mungu ndiye mwenye mafanikio ya hapa duniani na kesho akhira. Mcha Mungu ndiye aliyokuwa na utulivu wa saadatul abadiyya, utulivu wa milele wa hapa duniani na kesho akhira. Ayuha almu'minun, anasema Allahu jalla wa ala, iqtarabati saatu wa inshaqqa alqamar, kimekurubia kiyama na mwezi umepasuka. Wa in yarau ayatan yu'ridu, na waja wakiona mazingatio yoyote ya Allah jalla wa ala na alama zake za kukaribia hicho kiyama wanazipuuza. Wayaqulu sihrun mustamir, wanasema ni uchawi wenye kuendelea. Allahu jalla wa ala anasema katika Suratul Anbiya, iqtaraba linnasi hisabuhum, imekurubia kwa watu hisabu yao. Wa hum fi ghaflatin mu'ridhun, watu wenyewe wapo katika ghafula, wamekengeuka. Ma yatihim dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun, hawajiwi na ukumbusho wowote uliokuwa mpya isipokuwa waja hao wanaosikiliza. Illa istama'uhu wa hum yal'abun, wanasikiliza da'wa, wanasikiliza mawaidha, hali ya kuwa huku wanacheka, hali ya kuwa huku wanacheza. Lahiyatan kulubuhum, nyoyo zao zimejaa kupumbaika, nyoyo zao zimejaa pumbazo, wala hawanufaiki na mawaidha ya kila siku wanayopewa. Allahu jalla waala ameeleza katika Qur'ani juu ya as-saa, wakati gani utafika wakati huo, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akajalia katika usuluddin, mambo ya msingi sana katika dini.
Katika mafunzo ambayo alikuja kuwafundisha Waislamu Jibrilu alayhi salam, hadithi maarufu ambayo imepokelewa na Imam Muslim an Umar radhiyallahu anhu, anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba zake, akaja bwana mmoja kwa Bwana Mtume, shadidu bayadhi thiyab, nguo zake nyeupe sana, nywele zake nyeusi sana, haonekani na athari yoyote ya safari. Hakuna katika masahaba wanayemjua mtu huyo. Akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Uislamu, akampa taarifa. Akamuuliza kuhusu iman, akampa taarifa. Akamuuliza kuhusu ihsan, akampa taarifa. Alafu akamuuliza mata saa, kiyama kitakuwa lini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, as-sa'il a'lam minha min al-mas'ul, man al-mas'uli a'lam minha min as-sa'il. Mara nyingi ibara hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama inapotafsiriwa na baadhi wanaifasiri kwa wale ambao wenye kuwauliza wakihisi kwamba wanajua zaidi wao kuliko wao, bimaana kwamba manil mas'uli anha bi'alama min as-sa'il, aliyeulizwa swali hili na anayeuliza hakuna hata mmoja mwenye kujua jawabu hili. Wala si tafsiri yake kwamba anayeuliza anajua, aliyeulizwa hajui. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kamjibu Saidina Jibril kwamba manil mas'uli anha bi'alama min as-sa'il, hakuna anayejua, kwani nani anafahamu kiyama lini? Ni katika elimu ambazo Allahu jalla wa ala athari yake anayejua yeye peke yake. Saidina Jibril akamwambia, basi niambie an amaratiha, alama zake, dalili zake za hiyo saa, za hicho kiyama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, antalida al-amatu rabbataha. Ya kwanza katika dalili za kiyama, kumzaa mjakazi bwana wake. Antalida al-amatu rabbataha, katika riwaya nyingine rabbaha, mjakazi kumzaa bwana wake. Mzazi mama anamzaa bwana wake. Wanavyuoni wamekwenda katika tafsiri nyingi za maana ya maneno haya ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza hapa, lakini katika tafsiri ambazo zinasibu, kwanza katika akhiru zaman kutakithiri kuwepo ukuk, mafarakano, mikatano ya familia, watu kuwatii wazazi wao, watu kuwaendea jamaa zao. Lakini pia antalidul amata rabbataha, maana yake ni kwamba Waislamu watakuja kufungua miji, watakuja kumiliki wajakazi wengi. Kwa hiyo siku za mwisho za dunia kutakuwa na sarari waliokuwa wengi, ama watakuwa wengi. Kwa hiyo bwana akizaa na mjakazi wake akapata mtoto wa kiume, mtoto wa kiume yule atakuwa bwana kwa mama yake, kwa sababu mtoto wa Saidi naye anakuwa Said. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza antalidal amatu rabbataha. Katika dalili za kiyama yatatokea hayo na mengine yashaanza kutokea yanaonekana. Wa antara alhufata, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema siku za mwisho mutaona watu wanatembea miguu chini, alurata, wanatembea watupu, wanatembea uchi, hawakuvaa nguo. Japokuwa baadhi hadithi nyingine za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyoipokea Imam Muslim anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, sinfani min ahli nari lam arahuma. Bwana Mtume anasema makundi mawili ya watu wa motoni sijayaona wakati wangu, wakati yeye yuko hai, akitoa ishara kwamba baadaye atakuja makundi hayo baadaye. Rijalun lahum siyatun, watakuja watu na bakora, watakuwa na fimbo mikononi, yadhribuna nnas, kazi yao kupiga watu tu watu hao. Alafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wanisaun kasiyatun ariyatun, akhiru zaman, zama za mwisho watatokea wanawake kasiyatun, wamevaa, lahunna kiswa, lakini ariyatun, juu ya kuvaa kwao wako watupu, wako uchi, hawajajistiri.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaeleza. Kwa hiyo na hapa anasema antara alhufata alurata, utawaona katika akhiru zaman watu watatembea miguu chini na wengine watatembea hali ya kuwa wapo uchi, wamevaa kama hawajavaa. Na haya ndiyo yanaonekana katika jamii zetu, yanapokuwa hayakatazwi watu wanayazoea, yanakuja kuonekana ya kawaida, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mailatun mumilat. Katika sifa zao za watu hawa ni watu wenye kufanya machafu, alafu wanatikisa miili yao, hawavai nguo za sitara, ima ni fupi au wanavaa nguo nzima, lakini bado nguo ile haijamsitiri. Na ni banati zetu, na ni mama zetu, na ni wake zetu, na ni dada zetu. Ukisikitikia mambo haya, wengine watasema ah, dunia ndio inapokwenda, hali ndio ya kawaida sasa imeshakuwa, maasi yanafikia kuwa katika hali ya kawaida akhiru zaman. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-alata, mtawaona omba omba wengi sana wamejaa katika miji. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza ashrat as-saa, dalili na alama za kuja kwa kiyama katika hadithi hii ambayo ashratu saa na ufahamu wake hapa Bwana Mtume kauweka kuwa ni msingi katika dini. Badala ya kufahamu Uislamu na kufahamu iman na kufahamu ihsan, tunatakiwa tufahamu fiqhu ashrati saa, ufahamu wa dalili za kiyama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anasema ana wasaatu kahatain, akiashiria kwa vidole vyake viwili, mimi kutumwa kwangu na kiyama sawa sawa na vidole viwili hivi. Waumini wanatakiwa wawe wenye kufahamu mambo haya. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, wakati alipokuwa akieleza hadithi hii akisema, kwa nini hapa Allahu Jalla waala ameeleza habari za asaa, akasema wal hikmatu, hekima iliyoko hapa, fi taqaddumi ashrati saati, kwa kutangulizwa watu kutajiwa dalili za kiyama. Maana yake tanbihun lilghafilin, tumeghafilika, wanapowatanbihi watu walioghafilika. Walhathu ala taubati walistidad, lakini pia mnahimizwa kufanya tauba na kujiandaa juu ya safari ambayo Allahu Jalla waala kaijalia kila mmoja wetu inshallah ataondoka. Ibadallah, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'du. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azimi sultanik, subhanaka la nuhsi thanaan alayk anta kama athnayta ala nafsik falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin wa ba'd. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa antara alhufata, mtaona watu wanatembea miguu chini, alurata, wanatembea watupu, alafu anasema ri'a'u sha, wachunga mbuzi, yatatawaluna fil bunyan, ahlul badiya, watu ambao hawana khalfia ya biashara wala si watu wa hadhara, si watu wa kimji, ni watu waliotoka katika sehemu za mbali. Sasa wao ndo wamekuwa wenye kukamata riasa katika miji, wao ndo wenye mali. Wale watukufu wamekuwa madhalili na wale madhalili wamekuwa watukufu. Akhiru zaman ri'a'u shaa, Watu ambao kazi yao ilikuwa ni kuchunga mbuzi tu, yatatawaluna fil bunyan, basi wao hushindana katika kujenga majengo yaliyokuwa makubwa. Ayuha almu'minun, tumepata habari na sote tumeona katika mitandao na media taarifa iliyotoka ya ofisi ya Mufti juu ya kukatazwa al-ikhtilat, kuwepo mkusanyiko baina ya wanawake na wanaume katika vyuo vinavyofanywa madufu, katika vyuo ambavyo vinasoma kasida. Huko yanaonekana mambo hayo wala hayakataliki. Lakini kwa nini iwe peke yake vyuoni tu? Kwa nini iwe peke yake wenye kupiga madufu tu? Kwani ikhtilati skuli haipo? Kwani ikhtilati majiani kwetu haipo? Kwani ikhtilati katika sehemu tofauti na mikutano tofauti ambayo inafanywa hakupatikani mchanganyiko? Lakini panapoharibika watoto ni kwenye madaris tu peke yao. Panapopotea watoto na kufanya vitendo viovu ni sehemu hizo tu za dini peke yao. Ijapo kwamba tunafahamu hayo mengine kwa mujibu wa taratibu na sheria, wao sio haki zao kusema, wanasema lile ambalo wameambiwa walisimamie, kwa sababu misikiti na madaris yote ya Unguja yako chini ya ofisi ya Mufti. Kwa hiyo ana haki kusema lolote kuhusu msikiti na madrasa. Hana haki ya kuisemea skuli, wala hana haki ya kuisemea klabu ambazo watu wanazo, wala hana haki kusemea wanawake tunawaona wanaotembea katika miji yetu ariyat, wenye kuvaa nguo za nje peke yao, hata zile sitara za nguo za ndani sasa zimekuwa zivaliki, wanapita mailat, wanatikisa mili yao. Na vijana shabab ambao wameghafilika, wapo katika ghafla kubwa, wao wenyewe wanaona huo ndio utamaduni, huo ndio usasa, na huo ndio dunia inapokwenda. Sasa haya tunayapokea, haya tunayasikiliza, lakini ahdafu ziwe za kheri, ahdafu ziwe za kheri. Mpaka hizo nyimbo na hizo kasida zinazosomwa zimetoka katika manhaji. Mmoja katika kutoa maelezo yake anasikitika, anasema sisi tunaitwa au tunakodiwa na hao wenye harusi kwa ajili ya kasida, lakini mtu anasema harusi yake hainogi kama hatujamtilia taarab kwa dufu letu lile lile. Kwa hiyo mtuwekee utaratibu nyie. Hapa kuna masail tangia mwanzo wake tumekosea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema min ashrati saa, katika dalili pia za kukaribia kiyama, an yuqilla alilm, elimu itakuwa chache. Madaris yetu yashughulikie kusomesha ilmu ya Qur'an na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa yakthuru aljahl, na ujinga utazidi sana katika akhiru zaman. Wako wenye kuona kwamba teknolojia kuwa kubwa ndio elimu imekuwa kubwa sana. Huu wakati elimu imekuwa chache, na yanayotokea na yanayofanywa yanaliza na baadhi wanaosimama kwa jina la elimu. Wakati wetu huu sasa elimu imekuwa chache. Wale ulama arrabbaniyuna arrasikhuna fil ilm wamekuwa wachache, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hilo. Mwisho wa akhiru zaman ulama wataondoka, watabakia alwaidhuna na watu ambao mukthiruna fil kalam, wanasema sana tu maneno ya kuzungumza na watu. Sasa ayuha almu'minun, tutanabahini, so kila jambo lazima litoke katika sehemu fulani ndio Waislamu walifuate. Sisi hapa tuna ustaarabu wetu katika nchi hii, tuna tamaduni zetu, kuna mila zetu. Hakuna mafestival ambayo kesho kutwa yanaanza, ndani yake hakuna ikhtilat baina wanawake na wanaume, watoto hawabakwi, watoto hawapotei. Maskuli haya yaliyokuwepo, watoto hawatii mimba, lakini taarifa hazisemwi wala hakuna anayewaambia watu, wamekaa kimya. Likitokea jambo katika madaris, sehemu ambayo watu wanataraji huko ndio lipate suluhisho, basi kutakuwa kuna baadhi ya kauli na kuna baadhi ya maneno yanasemwa watu kwa kujua au bila ya kujua. Husnu dhanna lazima iwepo, husnu dhanna lazima iwepo, lakini kuna baadhi ya akwali zinatoka kwa kujua watu kwa maneno wanayosema au bila ya kujua, Ahdafu na maagizo ambayo wanayapokea waseme hivyo, lengo lake limekusudiwa nini? Ibadallah, ala inna yawma aljum'ati sayyidul ayyam, fasallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi laylan wa nahara sirran wa ijhara dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar الشافع المشفع. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعد كماله. وارض اللهم بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن الستة الباقين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تب علينا والحاضرين توبة نصوحا طهرنا بها قلبا وجسما وروحا. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا كأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفahshaء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر.